Matalo TV. Basi mpenzi mtazamaji wa Matalo TV popote ulipo, nataka nichukue nafasi hii kuweza kukaribisha katika mitambo upendayo, mitambo ya Matalo TV. Basi ni matumaini yangu ya kwamba Mungu amekulinda vizuri, neema zake zimekuwa nyingi katika maisha yako, na basi siku njema kama ya leo jameni, lazima tuifanyie faida. Basi najua ya kwamba umeendelea kufuatilia mafundisho ambayo umeyapokea kutoka mitambo ya Matalo TV na imeendelea kukujenga na kuletea faida katika maisha na maisha haya ya muda mfupi. Basi kama ilivyo kawaida yangu jameni, nataka nichukue nafasi ile kuwakaribisha kwa moyo mkunjufu na kwa mikono iliyofunguliwa wazi. Jameni, niwaambie jameni, tupo katika kipindi cha siku, na wote ambao mnatufuata katika mitandao mbalimbali, naomba muweze kuwakaribisha wenzenu wa mbali na wa karibu, waambieni jameni, tupo mitamboni tayari. Na basi wote ambao mnatufuata katika mitandao ya Facebook, naomba tu kwa unyenyekevu muweze kuwashirikisha wengi, waambieni jameni, tupo mitamboni na kipindi kimeandaliwa siku njema ya leo, na mengi mazuri utapata kuyafahamu. Basi mnaotufuata pia katika mitandao ya YouTube vivyo hivyo, kwa heshima tu tunaomba mwakaribishe wengi, mwahimize wengi waendelee kusubscribe ili wakaendelee kufuatilia jumbe hizi na mafundisho yale, ili wakaweze kuboreka zaidi katika hali na mambo na uongozi. Basi ninyi nyote ambao mnatufuata katika mitandao ya Instagram, vivyo hivyo tunaomba kwa heshima mwashirikishe wengi, ndugu zenu, kaka zenu, marafiki wa karibu na mbali, waambieni jameni, tuko mitamboni. Mnaotufuata katika TikTok, LinkedIn na Twitter kule, jameni, wote kwa jumla naomba muweze kuwakaribisha na kuwaleta wengi katika mitambo hii mwipendayo, mitambo ya Matalo TV. Basi pamoja na yote yale ambayo ni ya makaribisho, naendelea kutoa shukrani kwa wengi ambao mnatufuatilia na kufuatilia mafundisho ya kila siku. Najua jameni mnaendelea kupata faida nyingi. Kumbuka ni Matalo TV peke yake mahali ambapo nafundishwa pasipo kulipa karo. Ni Matalo TV peke yake mahali ambapo unakaribishwa pasipo kuonewa, pasipo kuangaliwa na macho mabaya yale. Unakaribishwa kwa furaha na kwa moyo mkunjufu. Unaambiwa jameni, uingie pasipo kubisha hodi, upakuliwe kilicho chako na uendeleshe katika hali na kushiriki kile ambacho kimeandaliwa kikaandalika vizuri. Basi nataka sasa niingie katika jambo ama siku, kipindi cha siku, tuendelee kufundishana. Na jana tukaongea mambo kama haya ya kwamba mwanaume lazima awe ni mtu wa bidii ya mchwa, lazima afanye kazi kwa mikono yake mwanaume. Na basi kabla pengine sijaingia katika yale ambao tumeyapitia tayari, kisha baadaye niwaunganisha na kile ambacho kimeandaliwa cha siku ya leo, nataka nilete utangulizi wetu ambao umeuzoea. Tuseme mwanaume ameundwa kwa nguzo sita ambazo tunazitaja kwa lugha ya kigeni, kisha baadaye tunazieleza katika lugha ya Kiswahili. Na basi tunasema a man is a leader. Number 2, a man is a provider. Number 3, a man is a protector. Number 4, a man must be hardworking. Number 5, a man is a counselor. Na ya sita, a man is a priest in his own capacity. Mambo hayo ndiyo tumeendelea kuyachambua na imetupeleka mbali na imetuingiza katika mambo ya ndani sana kumwelewa mwanaume na kumwelewa katika majukumu yake. Basi siku jana tumeendelea kujifundisha ya kwamba jameni, Kazi ni kitu cha muhimu kwa kila mwanaume ambaye amezaliwa dunia hii, na tukatambua ya kwamba katika Biblia takatifu kile ambacho Mungu alimkabidhi mwanaume cha kwanza, jameni, kabla baraka zingine zote kuingia, ni kazi. Ukisoma katika Mwanzo 2:15, basi Bwana Mungu akamtoa yule mwanaume akampeleka katika bustani la Edeni akailime na kuitunza. Jameni, hayo ndiyo mambo ambayo tumeyasikia katika utangulizi siku jana ile. Na basi kila mwanaume anayenitazama, anayenifuatilia, ujue ni haramu sana wakati ambapo hauhusiki katika utendaji wa kazi, na sio tu kujishughulisha tu pasipo na mpangilio. Ni kuwa mtu ambaye anajua ni kwa nini anashiriki ile kazi na ni faida zipi ambazo anatamani kuwa nazo baada ya kufanya ile kazi. Na sababu tulisema mengi na tukasema jameni, wazembe yao hawana nafasi dunia hii. Basi nataka leo hii ni tujiulize maswali kama haya. Kama kazi itatufaidi, ni njia zipi ambazo tunatakiwa tuzifuate ili tuweze tukafanikiwa katika kazi ambazo tunashiriki kuzifanya? Na basi siku ya leo nitakuletea mambo 6 ambayo itakusaidia kuweza kufanya kazi itakayokuzalia mazao mazuri, ila si kazi ambayo itakuvunja moyo. Na basi kile ambacho nataka tuanze nacho, nitataja mambo haya kwa lugha ya kigeni, kisha baadaye nitayaeleza katika lugha ya taifa ama lugha ya Kiswahili. Basi ya kwanza tunasema do things right the first time. Do things right the first time. In other word, unafundishwa hivi: kama utafaulu katika kazi utakayoifanya na ilete mazao mazuri, usifanye tu ovyo ovyo, uifanye kwa mpangilio mzuri. Ufanye kile ambacho unakifanya kwa mpangilio mzuri ili kiweze kuleta mazao ya faida. Otherwise ukifanya tu kazi sababu kazi imepatikana, nataka nikwambie mwisho mwisho utaumia mwenyewe. Ila ukianza jambo kwa njia iliyo nzuri na taratibu nzuri zile, jameni, mwisho mwisho kuna matumaini. Watu wengi sana wanaanguka na kukosa faida katika kazi zao. Kwa nini? Ni kwa sababu hawana mpangilio mzuri, hawaanzi jambo kwa mpangilio mzuri, na hawana mambo ya kufuatilia kufanikisha yale ambao wameanzisha. Na kwa hivyo mwisho mwisho yule mtu anatoka amevunjika moyo, na yule mtu anaonekana ni kana kwamba hajielewi kimaisha. Jambo la pili, nimesema ya kwanza, do things right the first time. Hiyo ni kwa Kiingereza na ndio nimeeleza. Ya pili, study what you want to do before embarking on it to avoid failure and frustration. Study what you want to do before embarking on it to avoid failure and frustration. Basi tunasema namna gani kwa lugha sasa ambayo itaeleweka na wengi? Basi uwe na muda wa kusoma na kuelewa kile ambacho unataka kukifanya ili usiingie katika kuanguka kwa jambo lile ama kuvunjwa moyo na lile jambo. Kwa hivyo watu wengi pia wanakosa kuendelea vizuri na wanakosa kufaulu vizuri katika kazi zao, ni kwa sababu hawatoi muda wa kufanya upelelezi na kufanya kusoma na kuelewa kile ambacho wanataka kukifanya, na mwisho mwisho sababu hawakufanya uchunguzi kamili na hawakupeleleza Kuyaelewa mambo inayohusu kile ambacho wanataka kukianzisha. Basi mwisho mwisho naona yule mtu sababu hakufuatilia kile ambacho kinatakiwa kifuatiliwe na hakufanya hali na kufanya uchunguzi wa lile jambo na hakusoma kuelewa lile jambo, unaona mwisho mwisho ameangukia patupu na amevunjika moyo. Ili tusiangukie patupu na tusivunjike moyo, basi kama unataka kuwafuga kuku, usiinuke tu kwenda kuwafuga kuku. Jameni, tafuta sehemu kwa semina kwa wale ambao wanafundisha mambo na kuku. Wehe, tafuta semina kwa wale ambao wanafundisha mambo pengine na kuweka nyuki, ama pengine kulisha ng'ombe ama kuwafuga ng'ombe. Ufundishwe mambo yale, na ukishafundishwa na kuyaelewa vizuri, basi sasa piga hatua ya kushiriki jambo lile, na mwisho mwisho hautaanguka na hautavunjika moyo. Mambo hayo mawili ambayo nimeyataja ni ya muhimu sana kabla haujaingilia kati jambo lolote lile ambalo unataka likuzalie faida katika kazi zako. Jambo la tatu ni lipi? Jambo la tatu ni ya kwamba get interested in what you are doing. Get interested in what you are doing. Na jambo lingine, pamoja na kuwa na moyo wa kupenda kile ambacho unakifanya, have a passion for what you are doing. Wacha moyo wako wote ujimwage pale na ufuatilie kupenda kile ambacho unafanya. Basi mambo hayo usiwahi kusahau. Kuna watu wanafanya tu kazi ili waonekane wako busy ama wanashughulika, lakini ndani ya moyo na akili zao ile kazi haimo. Nataka nikwambie, kama utafaulu katika jambo, lazima uonyeshe kuhusika kimawazo na kimoyo katika lile jambo ambalo unataka kulifanya, na zaidi upende kwa moyo kufanya lile jambo. Hata nataka nikwambie, hata kama utajaribiwa katika lile jambo hautashindwa. Hata kama changamoto zitainuka hautashindwa. Hata kama kutakuja furugu za aina fulani hautashindwa. Hata kama hasara itatukia hautashindwa. Kwa nini? Ni kwa sababu moyo wako umependezwa na kile ambacho unafanya, akili zako zote umeziweka pale, na zaidi moyo wako umependa kile ambacho unafanya. Mtu kama huyo kuondoka kwa jambo lile ambalo amelianzisha si rahisi. Ni mtu ambaye ameamua ni kufa kupona, bali nitaleta faida katika jambo hili, kuwe mazito kuwe mepesi. Jameni, nimekata kauli, hili jambo litanizalia faida. Kwa hivyo ukikosa kuelewa hayo, nataka nikwambie, utaanza jambo hili likishindwa, nawe mwenyewe unavunjika moyo. Unaanza lingine, unaona kana kwamba umelogwa. Hujalogwa na yoyote yule, ni vile hauna mbinu za kufanya na kutekeleza kile ambacho unafuatilia. Na ndio unaona Mataro TV inajibwaga uwanjani ili iweze kumfaidi yoyote ambaye anatamani kujifanyia kazi kwa mikono yake na aone faida. Mambo haya ndiyo tunafundisha, ili usiseme tunasema mwanaume lazima awe mtendakazi ama mfanyikazi aliye na bidii, lakini haujui vile ambavyo unatakiwa ufuatilie ili uweze kufaulu katika mambo hayo. Basi aina ni gani jameni? Ya nne ndiyo hii, take personal responsibility for what you are doing. Usiwe mtu akulaumu wengine. You must take personal responsibility for what you are doing. Unajua kuna watu ambao hata akianzisha kitu, jameni, kutokee makosa analaumu wengine, jameni, akishindwa analaumu wengine. Tunasema lazima uanze kuwajibika kwa kile ambacho mwenyewe unafanya. Makosa yakitokea yakubali, ukishindwa leo kubali. Wanasema wahenga, asiyekubali kushindwa Si mshindani yule. Na basi ujue katika safari ya kufanya kazi kuna kufanikiwa na kukosa kufanikiwa, kuna kushinda na kushindwa. Na basi hayo ni mambo kawaida sana itakayo kufuata katika utekelezaji wa kazi. Hata mkulima, hata yule ambaye ni hodari sana, anaenda katika kazi zake katika hali na matumaini na imani ya kwamba mambo haya ambayo nayafanya yataniletea faida. Ila kuna wakati kiangazi kinaingia ghafla tu, na hata kama alikuwa ameweka bolea, akaweka mbegu nzuri na akajitoa katika ile kazi, sababu kumeinuka mambo ambayo imezidi kile ambacho anaweza kushinda. Jameni, anakubali ameshindwa kwa wakati huu, lakini hajashindwa na kuwa mkulima. Basi hayo mambo muyakumbuke. Hautashinda kila wakati, utaona kushindwa, lakini kama umejitoa kuwajibika katika kile ambacho unafanya, nataka nikuhakikishia ya kwamba hautavunjika moyo sababu ya kushindwa leo. Utajitia moyo, uinuke na ufanye tena lile jambo. Na hapa nataka niongee na vijana, sababu vijana wa siku hizi wamezoea mambo na teknolojia. Anataka mambo yawe kama ya AI, anafinya tu mahali na mambo yote anajilainisha. Maisha ni kando na mambo yale. Hata kama ya AI itatusaidia pia, ujue kuna mengine ambayo AI haitahusika, lazima we mwenyewe uwajibike. Nasema maneno haya ya kwamba take responsibility, wewe mwenyewe uwajibike kwa kile ambacho unakifanya. Kutoka hapo sasa tunaingia katika hatua ingine ambayo ni tunasema manage your time well. Sasa unapanga muda wako vizuri, manage your time well. Hii ni kumaanisha muda wako uweze kuupanga vizuri ili ukakuzalie faida katika kile ambacho unakitekeleza. Nataka niseme ya kwamba kama haujui kupanga muda wako vizuri, basi faida katika kazi zako utasikoza, lakini ukijua kupanga muda wako vizuri, basi kuna matunda ambayo utayala. Na basi mambo hayo usiwahi kuyasahau, sababu ni mambo ya muhimu sana. Wote wanaofaulu sana katika dunia ni wale ambao wanajua kupanga muda wao vizuri. Na ya mwisho tunasema plan ahead, panga kabla ya wakati. Mambo haya uyashike, sababu itakusaidia sana. Leo tu nilitaka niwaonjeshe mazuri ya hayo sita, kisha baadaye nitarejea katika kipindi niweze kuendelesha zaidi katika ufahamu wa utendaji kazi. Mungu awabariki sana, Mungu awatetee na Mungu awaweke salama hadi tuonane kwa kipindi hicho kingine. Neema ya Bwana iwatoshe.